Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi? Ndugu yangu, kwa jina naitwa Dr. Pilingu. Napenda nikufahamishe namna ya kutengeneza shortcut ya mtu mmoja katika WhatsApp ambaye unayechati naye mara kwa mara. Yaani hutokea katika WhatsApp kuna mtu mmoja muhimu ambaye huwa unachati naye mara nyingi zaidi, na unaweza kukuta huyo unachati naye yeye tu kwa muda mwingi zaidi kuliko wengine. Sasa bila kutaka kwenda moja kwa moja kwenye WhatsApp, unaweza ukatengeneza shortcut inakupeleka moja kwa moja kwa yule mtu. Utachofanya unaingia pale kwenye WhatsApp. Ukishafungua kwenye WhatsApp yako, unamtafuta yule mtu ambaye unachati naye. Kwa mfano mimi hapa kuna mtu mmoja anaitwa Hafiz. Huyu Hafiz mara nyingi nachati naye sana. Bana yuko porini huko Pemba huko. Yuko Pemba huko anavua samaki sijui, anachuma karafuu sijui. Sasa napenda kuchati naye mara nyingi. Sasa naiweka, unabonyeza, unaihold ile, unaweka kidole pale kwa muda mwingi, alafu inakuja inapata tiki ile. Ikishapata tiki pale, unaenda unapiga kwenye nukta za juu kulia, juu kabisa kulia kuna nukta pale, alafu na neno la juu limeitwa neno la pili kutoka juu, add that shortcut. Kwa hiyo unagusa pale, itatengeneza shortcut, itakwambia add to home screen, unamwambia add, unapiga chini pale kwenye kijani add, tayari umeshamtengenezea huyo hapa sasa. Unaona? Kwa hiyo hapa mimi kwenye WhatsApp, kwenye simu yangu siingii WhatsApp, naingia moja kwa moja kwake yeye tu, nikigusa pale inakuwa inanipeleka moja kwa moja kwa Hafiz, inafunguka pale mara moja namna hiyo. Unaona eh? Basi nakushukuru kwa kufuatia video hii mwanzo hadi mwisho, na kama umeipenda basi bonyeza subscribe ili uweze kupata, uwe wa kwanza kupokea video ambayo nyingine inayofuata baada ya hii. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.